Ujambo mtazamaji na msikilizaji, asanti sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel yangu, na pia kila wakati napoweka ili himizo ni neno ambalo linakuja kila siku ya wiki ndani ya kipindi cha Mavuno ndani ya Biblia Husema Broadcasting, na kwa ambao hawataweza kupata ile nafasi ya kuweza kupata neno la himizo, pia ndio sababu nimeweza kuliweka kwenye YouTube kwa faida yako. Unaweza sikiliza popote pale ulipo na pia kutazama popote pale ulipo. Pia niwezeshe kufikisha subscription ya 1000 subscribers, nitakuwa na shukuru zaidi. Kwa hivyo subscribe to Benson Mwanza YouTube channel na nitakuwa na shukuru zaidi, na Mungu akubariki. Jumatatu ya leo twende kwa moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo. Nasoma katika kitabu cha Mhubiri, sura ni ya 3 mstari ni wa 14. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Msikilizaji, neno la Mungu linaweza kutusaidia katika kila sehemu ya maisha yetu, na neno la Mungu liko na hekima na ambayo hauwezi ukailinganisha na chochote kile. Maana unaposoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15, kabla turejee katika mstari wetu tuliousoma, inasema hivi: na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yaani inasema hivi, mistari ya Biblia, neno la Mungu linakuwezesha kuwa na hekima, hekima na ambayo inayokuelekeza hadi kupata wokovu, msikilizaji, na utapata pale unaosababisha utukufu wake Mwenyezi Mungu kujifichua maishani mwako, na pale ndipo wokovu unapoingia katika maisha yako, na ni kupitia neno la Mungu, ile hekima inayokufunua, inaofunua utukufu wa Mungu maishani mwako. Kwa hivyo vile unavyoendelea kulisoma neno la Mungu na kuliweza kulitafakari, vivyo hivyo unaendelea kuendelea kusafishwa, unaendelea kupata ideas na ambazo, msikilizaji, zinakuwezesha kuwa creative. Yaani unakuwa mtu ambaye ni mbunifu. Najua wengi watashangaa, Ben, itawezekanaje? Inawezekana kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Maana katika ule mstari tuliosoma anasema hivi, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Na kwa hivyo katika mipango yako, katika biashara yako, je, unataka biashara inayodumu? Basi enda katika neno la Mungu, msikilize Mungu kupitia neno lake, utafakari neno la Mungu na uendelee kulisoma, na pale utapata ideas na ambazo zitakuwezesha kudumu katika hiyo ofisi, kudumu katika hiyo kampuni, kudumu katika hiyo biashara. Hata misingi ya dunia inapotikiswa, unapoangalia na kuona uchumi unashuka, pale kile kilichoanzishwa na Mungu kitadumu. Na ndo sababu neno linatuambia, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Yaani si kazi a short living job. Ni kazi ya kudumu milele, ni biashara ya kudumu milele, ni familia ya kudumu milele. Yaani katika kila jambo na ambalo umemuuliza Mungu na ambalo limetoka katika neno la Mungu inadumu milele. Anaendelea na kusema haiwezekani kuizidisha kitu, yaani huwezi ukaiongezea kitu. Maana kama nilivyokuambia, neno la Mungu liko na suluhisho ya mambo yote maishani mwetu. Kwa hivyo hatuhitaji kutegemea mafikra ya hii dunia, hatuhitaji kuingia na kuweza kuconform to the patterns of this world, lakini Mungu anatuambia kwamba kazi yake ni ya kudumu. Yaani kumaanisha ukitaka mambo ya kudumu, ukitaka mipango ya kudumu, ukitaka biashara ya kudumu, basi enda kwake Mwenyezi Mungu, maana hiyo kazi yake ni ya milele na haipunguzwi chochote, nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Basi Watu watamcha Mungu vipi iwapo sisi wa Kristo tunaiga mifano ya dunia, tunafanya biashara vile dunia inavyofanya, tunafanya biashara na shughuli zetu pale afisini vile watu tu wa dunia wanavyofanya, na ilhali neno la Mungu limetupea mbinu, limetupea ideas, limetupea mwelekeo. Hekima na mwelekeo kutoka kwake Mwenyezi Mungu iko katika neno lake, na ndo sababu hii leo ndiyo jambo ninalolizungumzia, hekima na mwelekeo unaotoka kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na hiyo hauta conform to the patterns of this world, na pale utajipata umefanya mambo na ambayo yanafanya Mungu aweze kuogopwa, mambo ambayo yanafanya watu wamche Mungu wanapokutazama, wanapotazama hiyo biashara yako, wanapotazama vile unavyoendesha afisi na ambayo Mungu amekubariki nayo, wanapotazama familia yako, wanaona kweli kuna Mungu na wanamcha Mungu, kwa sababu kazi yake Mungu aifanyayo inadumu milele. Hata uchumi unapotikiswa, pale unapata kwamba unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu linakusafisha, linakupea new ideas, yani linakufanya ukuwe mkamilifu, unaweka mipango yako mizuri, yani kwa sababu neno la Mungu linakuongoza. Unapata pale afya yako, unapata wewe ni mtu unayenawiri, wewe ni mtu uliye na maisha na ambayo ni mazuri. Mfano mzuri, tuangalie taifa la Israeli, tunalisoma kwenye Biblia ndiyo, lakini pia unapoliangalia katika maisha ya kiasili, hili ni taifa na ambalo limegundua hii siri kwamba neno la Mungu liko na suluhisho ya kila jambo, iko na mipango, iko na mikakati ya jinsi unavyofanya mambo yako. Waangalie katika sayansi, utapata Israeli imetoa katika neno la Mungu. Katika teknolojia, jinsi the military yao ilivyo, wametoa kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, maana wameelewa ya kwamba idea zitokazo kwake Mwenyezi Mungu hazitafeli. Wameelewa ya kwamba ukitaka ushindi, ukitaka kunawiri na kuendelea kufanikiwa maishani, basi toa katika neno lake Mwenyezi Mungu, na utaona ya kwamba mambo na ambayo umepewa na Mungu hayatapata vikwazo. Kama ni biashara itakuwa na vikwazo, kama ni biashara itanawiri vizuri, haijalishi sistema za hii dunia, lakini biashara yako itaendelea vizuri. Hata uchumi unapoonekana kucollapse, biashara yako bado itaendelea kunawiri, na pale ndipo watu watamcha Mungu kwa sababu ya kazi anayoitenda maishani mwako kupitia hiyo biashara, kupitia hiyo ofisi. Pia unapoangalia mfano mwingine kwenye Biblia, Daudi na jiwe lingezaje kumwangusha Goliathi? Goliathi aliangushwa kwa sababu ilikuwa idea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kama Wakristo tusiige mifano ya hii dunia, tutoe ideas kwa neno la Mungu, tusome neno. Angalia Isaka akachimba kisima mahala wengine walikuwa wameshindwa na akatoa maji pale. Ni kwa sababu ya idea alitoa kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msikilizaji, usiige mifano ya hii dunia, ingia katika neno la Mungu na utapata jinsi ya kuendesha hiyo familia yako, utapata jinsi ya kuendesha hiyo ofisi, utapata jinsi ya kufanya hiyo biashara. Idea zote, hata ukitaka kujenga, utaipata pale katika neno lake Mwenyezi Mungu. Hatuhitaji kuconform to the patterns of this world, lakini tunastahili kuibadilisha, to transform the world kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Tubarikiwe zaidi msikilizaji jioni ya leo. Asanti sana. Nifuate kwenye YouTube channel yangu, ingia pale Benson Mwanza, subscribe na utakuwa unabarikiwa zaidi. Bye for now.